Online TV.
Siku moja mara baada ya jeshi la polisi kumkamata Askofu Emmaus Mwamakula kwa tuhuma za kuhamasisha maandamano ya kudai katiba mpya nchi nzima, chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa yake kwa umma kikilitaka jeshi la polisi kumwachia askofu huyo. Katika taarifa iliyotolewa na ACT Wazalendo inasomeka: Jana tarehe 15 mwezi wa pili 2021, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilitoa taarifa ya kumkamata Askofu Mwamakula kwa madai ya tuhuma za kosa la kuhamasisha maandamano nchi nzima kwa lengo la kupatikana kwa katiba mpya nchini. ACT Wazalendo inalaani na kupinga kitendo hicho cha polisi kumkamata kiongozi huyo wa kiroho na kijamii aliyejitolea kuhamasisha kwa njia ya amani uwepo wa mabadiliko ya katiba ya nchi itakayotoa fursa ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Moja, Askofu Mwamakula amehamasisha kufanya matembezi ya hiari ambayo ni haki yake ya kikatiba kama Mtanzania. Jeshi la polisi halijaeleza ni sheria ipi imevunjwa kwa kuandaa matembezi ya hiari. Katiba ya nchi ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kuwa kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyikana na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani. Mbili, kama jeshi la polisi linadai kwamba matembezi ya hiari ni maandamano yasiyokuwa na kibali, walijuaje kama Askofu Mwamakula asingetoa taarifa rasmi ya kufanyika kwa matembezi hayo kwa jeshi la polisi? Kuhamasisha kufanyika kwa matembezi ya hiari kunahitaji kibali cha polisi. Tatu, madai ya Askofu Mwamakula yamekuweko tangu mwezi Disemba 2020, si jambo la siri wala lenye nia ovu kama inavyotaka kuaminishwa. Aidha, ni nani aliyepata taharuki hiyo inayoelezwa na jeshi la polisi? Watanzania wanahitaji katiba mpya na tume huru itakayoheshimu misingi ya haki, demokrasia, uhuru wa kujieleza na kujumuika, haki za kibinadamu na utawala bora. Nne, kuendelea kumshikilia Askofu Mwamakula kwa kutekeleza haki yake kikatiba ni kosa kisheria. ACT Wazalendo inalitaka jeshi la polisi kumwachia askofu na kuacha kujituma kufanya kazi za kisiasa wanapotaka. Uhuru na haki zinatolewa na katiba ya nchi. Tano, utaratibu uliotumika kumkamata Askofu Mwamakula si utaratibu wa kisheria na kumkamata mtuhumiwa kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi halipaswi kuingilia uhuru wa kuabudu na kudhihaki hadhi ya kiongozi wa kiroho askofu kwa kudai eti anajiita askofu. Ili mtu atambulike na jeshi la polisi ni shehe au askofu, jeshi linatumia ithibati ipi? Jeshi la polisi halipasi kuhoji juu ya cheo chake cha kidini kwa mujibu wa imani yake. Ibara ya 19 ndogo ya kwanza na ya pili inaeleza kuhusu uhuru wa mtu kuamini dini aitakayo. Kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya kidini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Bila ya kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano. Kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni uhuru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Sita, ACT Wazalendo inaunga mkono matembezi ya hiari yaliyoitishwa na Askofu Mwamakula. Madai ya kuwako kwa tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ni ajenda endelevu ya Watanzania wapenda haki na demokrasia isiyoweza kuzimwa kwa vitisho na mamlaka yoyote ile. ACT Wazalendo inalitaka jeshi la polisi kumwachia Askofu Mwamakula na kuacha ukandamizaji wa kikatiba, na kamwe jeshi la polisi lielewe kuwa kukuza uchumi hakuwezi kupatikana kwa kuwa na mfumo wa kiuchaguzi au utawala usiozingatia haki na demokrasia. Taarifa hii imetolewa na Janet Joel Rite, katibu idara ya habari, uenezi na mahusiano ya umma ACT Wazalendo mapema hii leo. Sasa kwa wewe ambaye taarifa hii ni ngeni kwako, fahamu kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Emmaus Mwamakula. Huyu ni askofu wa kanisa la Uamsho la Moravian kwa tuhuma za kuhamasisha maandamano ya nchi nzima yenye lengo la kudai katiba mpya. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamanda ya Lazaro Mambosasa, aliyoitoa inasema Askofu Mwamakula ametumia mitandao ya kijamii kuhamasisha maandamano. Na kusomea kama ilivyo: kukamatwa kwa Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula kwa kosa la kuhamasisha maandamano haramu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam tarehe 15 mwezi wa pili limefanikiwa kumkamata anayejiita Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula wa kanisa la Uamsho la Moravian kwa kosa la kuhamasisha maandamano nchi nzima kwa njia ya ujumbe wa maneno katika mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo ilikuwa ikihamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi ili kuandamana kushinikiza na kudai katiba mpya, jambo ambalo ni kinyume na taratibu na sheria za nchi. Aidha, awali jeshi la polisi kupitia idara ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam walifanikiwa kupata taarifa hiyo na kumkamata askofu huyo kwa mahojiano kwa jambo hilo ambalo lilileta taharuki kwa umma katika mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi linatoa onyo kwa yoyote ambaye anashawishika na kupanga kuandamana kuahirisha mara moja nia hiyo ovu ambayo iko kinyume na sheria. Pia ifahamike ni kosa kufanya maandamano bila kuwa na kibali cha polisi ili kupewa ulinzi, na atakayejaribu kuandamana atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam waendelee na shughuli zao za kukuza uchumi na kujipatia vipato vyao vya kila siku. Lazaro B Mambosasa SACP, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, ndiye ambaye alitoa taarifa hii, ambayo ACT Wazalendo nao wameamua kulitaka jeshi hilo limwachie askofu huyo. Kwa wale ambao mnafuatilia siasa za Tanzania, huyu askofu amekuwa mara nyingi sana akionekana upande wa upinzani, na zaidi alitembea na Tundu Lissu katika kipindi chote alichokuwa akiomba kura za urais kwenye kampeni zilizofanyika mwezi Oktoba na hatimaye kumpata Rais Dr. John Pombe Magufuli. Askofu huyo alikuwa akitembea karibu katika mikutano yote aliyoifanya Lissu, na amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kufanya mambo kama ambayo yameelezwa na Kamanda Mambosasa na mengineyo mengi ambayo wakati mwingine watu humchukulia kama mwanaharakati, lakini wengine humchukulia kama askofu na mambo mengine mengi ambayo hujitokeza pindi anapotumia mitandao yake hiyo ya kijamii kutweet na katika hotuba zake mbalimbali ambayo amekuwa akiyasema. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Unaweza kabisa kuwaaibisha watu wa namna hiyo, wakaaibike, wakafedheheke kwa sababu wamepora haki. Wale ambao walifanya kwa kutokujua wanayo nafasi ya kurekebisha na wakarekebisha. Bwana, hata wale ambao walikosea lakini wakarekebisha, basi kawasamehe. Watakapokuwa wamerekebisha, kawasamehe na kawape kibali. Tunaweka haya kwako Mungu, tunakulilia we Mungu wetu wa majeshi, katende, kwa sababu wewe ni Mungu wa amani, ndio unayeleta amani. Lakini mwanadamu ana wajibu, anawajibika kutenda haki. Akitenda haki, we Mungu na mtunuku. Tunabariki uchaguzi huu mkuu. Naomba yeyote atakayeshinda kwa ngazi zote kwa haki akatangazwe. Yeyote ambaye atashindwa asilete vurugu. Na sisi Mungu katupe akili, katupe uweza, katupe nguvu kama viongozi wa dini ya kupaza sauti, kulilia atangazwe yule tu aliyeshinda. Na yeyote atakayejaribu kuiba kura, yeyote atakayejaribu kumtangaza mtu ambaye hajashinda kwa nguvu, akafezeheshwe, akaaibishwe, akanyamaze milele. Tunaomba haya katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo anaishi na kutawala milele. Amina. Unaweza kabisa kuwaaibisha watu wa namna hiyo, wakaaibike, wakafedheheke kwa sababu wamepora haki. Wale ambao walifanya kwa kutokujua wanayo nafasi ya kurekebisha na wakarekebisha. Bwana, hata wale ambao walikosea lakini wakarekebisha, basi kawasamehe. Watakapokuwa wamerekebisha, kawasamehe na kawape kibali. Tunaweka haya kwako Mungu, tunakulilia we Mungu wetu wa majeshi, katende, kwa sababu wewe ni Mungu wa amani, ndio unayeleta amani. Lakini mwanadamu ana wajibu, anawajibika kutenda haki.
Akitenda haki, wewe Mungu na mtunuku. Tunabariki uchaguzi huu mkuu. Naomba yeyote atakayeshinda kwa ngazi zote kwa haki akatangazwe. Yeyote ambaye atashindwa asilete vurugu. Na sisi Mungu katupe akili, katupe uweza, katupe nguvu kama viongozi wa dini ya kupaza sauti, kulilia atangazwe yule tu aliyeshinda. Na yeyote atakayejaribu kuiba kura, yeyote atakayejaribu kumtangaza mtu ambaye hajashinda kwa nguvu, akafezeheshwe, akaaibishwe, akanyamaze milele. Tunaomba haya katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo anaishi na kutawala milele. Amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.